Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abad, alhamdulillahi rabbil alamin. Basi leo tunazungumza hapa moja katika maimamu, Imam Muhammad bin Idris al-Shafi. Huyu ni Imam Shafi. Hawa ni katika maimamu walikuwa maimamu wakubwa wakubwa sana, imam katika imamu wane. Na imamu huyu alizaliwa katika mji wa Palestine na katika mwaka wa Hijra 150. Na babake alikufa bado mdogo sana, na mama yake alikuwa katika moja ya cha Mungu sana. Mama yake akamchukua akaona mwanawe amsomeshe, akampeleka katika mji wa Makka kwenda kusoma, na akaanza kusoma. Na katika age ya miaka 7 Imam Shafi alikuwa kishahafidh Qur'ani yote. Just imagine, age ya miaka 7 kishahafidh Qur'ani yote, kishahafidh. Allahu Akbar. Na baadaye akapelekwa sehemu za ndani za Makka kwenda kusoma lugha ya Kiarabu zaidi. Akasoma masomo yake akaendelea na akawa akapata ilmu, na baadaye akapewa barua na gavana wa Makka ili aende kwa Imam Malik na kusoma. Na alipokwenda kwa Imam Malik, alipofika kule kuna mtu aliyomchukua akamwambia kuna barua imekuja kwa gavana kutoka Makka, kuna mwanafunzi kaja hapa. Na Imam Malik akasema mimi sisomeshi dini ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Allah Rasuli haisomeshi kwa sababu wasta, mimi namsomesha mtu yoyote yule, si kama mtu anatoka kwa sababu ya governor kama hawa watu walikuwa. Huyu Imam Shafi ilikuwa ni mwalimu wake Imam Malik, alisoma kwa Imam Malik, elimu yake alichukua kwa Imam Malik, alikaa naye akasoma, akapata elimu kubwa sana kwa Imam Malik. Utakuta hawa maimamu walikuwa wametafutiana mambo mengine, lakini wamesoma, wamezunguka kusoma katika mambo yao. Imam Malik huyu Imam Shafi katika elimu yake vile aliendelea, na ikawa vile vile katika kusoma kwake alitaka awe mmoja katika mshairi mkubwa sana, lakini anasema sikutaka kuwa mshairi kwa sababu ukishakuwa mshairi itabidi useme uongo. Wafalme utabidi watakwambia watungie mashairi. Kwa hivyo katika mashairi utasema maneno ya uongo. Kwa hivyo akajitoa kabisa katika mambo ya mashairi, akaendelea na dini. Na alikuwa siku zote akinywa maji ya Zamzam, alikuwa akijisomea kwamba Mwenyezi Mungu amzidishie ilmu na vile vile awe na shabaha ya kupiga mishale na jambo lote vile katika vita. Basi hawa walikuwa maimamu sema vipi, walikuwa wanataka ilmu. Dua zao siku zote ilmu, kwa sababu ilmu inakuongoza wewe, inaongoza na watu dunia na akhera. Kwa hivyo Imam Shafi huyu alikuwa mmoja katika maimamu wakubwa sana, na alisomesha wanafunzi mbalimbali. Hata mara moja alikwenda kwa mwanafunzi wake mmoja akalala, afahamu. Basi asubuhi yule mwalimu mwanafunzi wake mwanawe anamwambia huyu ndo mwalimu wako unaosema mwalimu mzuri, mbona jana kala usiku chakula sana halafu hakuacha nafasi ya pumzi wala kumdhikiri Allah subhanahu wa ta'ala, na usiku mzima sikumuona kusali. Nafahamu? Na udhu wake ule uliokuaisha akausalia alfajiri. Mtu gani huyu, mwalimu gani huyu? Nafahamu? Basi yule mwanafunzi wake akaenda akamuuliza Imam Shafi, akamwambia mimi chakula cha wacha Mungu ukila kula sana kwa sababu kinakuzidishia ilmu. Mimi nimekupenda chakula chako, wewe ni mcha Mungu. Anamwambia mwanafunzi wake, wewe mcha Mungu, ndio maana kula chakula kwa pupa kwako. Nafahamu? Na usiku mzima sikulala kwa sababu kulikuwa na masuala ya dini karibu 72 nilikuwa nikikaa nikiafikiria vipi kuya solve. Nafahamu? Na sikutia udhu salati fajr kwa sababu udhu ule niliokuwa nao isha jana ndio nimekuja kusana nao huu leo salati fajr. Sasa mambo hawa watu walivyokuwa. Udhu salati isha anasalia udhu salati fajr. Na usiku hakulala, nafahamu, akiafikiria masuala ya dini vipi kuya solve. Hawa ndio walikuwa watu walikuwa halali kwa uchamungu wao na kwa sababu ya dini kuongoza watu. Basi Imam Shafi huyu alikuwa mmoja katika wakubwa, na mara moja akakamatwa akapelekwa Baghdad. Nafahamu, akapelekwa Baghdad na huko akahukumiwa kifo. Akahukumiwa kifo Baghdad, na alipohukumiwa kifo kabla ya kuuawa waliuawa watu 9, yeye alikuwa ni mtu wa mwisho kwa kuuawa. Nafahamu, wakati wa Harun Rashid kuwa. Basi ilipofika zamu yake kuuawa akamwambia Harun Rashid, iko wapi hiyo salama na salamu uliyotoa? Akamwambia salamu gani? Sasa ulipokuja hapa kwanza umetoa salamu aleikum, iko wapi hiyo salamu? Salama iko wapi? Unaua watu. Akamwambia we nani? Harun Rashid akashtuka, hakuna mtu aliweza kumjibu maneno kama haya. Akamwambia mimi Imam Shafi. Afahamu? Akamwambia wewe umesoma nini? Akamwambia mimi kwa muda miaka yangu nilikuwa na umri kama 7 nimehifadhi Qur'ani yote.
Nafahamu naweza kukutajia nasaba yako kuanzia jina lako mpaka Nabii Adam alayhi salam. Harun Rashid akashtuka, akamwambia advisor, kwa nini usiniambie kuhusu mtu huyu? Akamwambia mimi sikutaka kuambia, nitaka umuone personal elimu yake alikuwa nayo kama hivi unavyokuwa nayo unazungumza naye. Basi Harun Rashid akaambia wachiwe na akampa karibu 5,000 pesa za wakati ule. Basi Imam Shafi zile pesa alizichukua zote, akawagawa wafanyakazi mle palace ndani ya Harun Rashid, zote akazitoa. Kabla kutoka katika palace hakutoka hata na riali moja. Zama watu walivyokuwa wacha Mungu wao hawaweki mali katika mikono yao, wala hawaabudu hizi mali wala kichote isipokuwa wanakuwa wanazitoa tu. Walikuwa wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unafahamu, na wewe ukiona unaogopa kwa sababu wao wanaogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harun Rashid alikuwa ni mtu ambaye alitawala karibu dunia hii, lakini Imam Shafi alipomwona alistaajabu na hakuweza kumuua. Hawa ni short, hizi ni habari za maimamu, inshallah wafate na tujalie sisi, Mwenyezi Mungu atujalie mguu inshallah. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.